Ile listi top 20 ya Forbes baada ya kutoka mtu mzima King Kiba haijamwacha salama bwana, lakini ameamua kufunguka pia the way ambavyo ana feel au vipi. Unaitazama Gospel Unlock, lakini pia nafasi ambayo umepewa kubwa ni wewe kucomment kile ambacho unacho na unakiona bora pia kupitia kifaa chako ama TV yako ambapo unaitazama Gospel Unlock sehemu yoyote ambapo pale unatokea. Unajua imekuwa kama si kitu cha kawaida kwa mtu mzima RK for Real King mwenyewe kujibu baadhi ya tuhuma, lakini hili la Forbes ameamua kuliingilia kati baada ya Diamond Platnumz kuonekana kama hajapenda kile ambacho amekifanya Forbes. Unajua Forbes wameamua pia kumweka Diamond Platnumz, naweza nikasema hivyo, ama kwa research zao wameona kama Diamond Platnumz ana deserve kuwa namba 20 kati ya wale ma superstar ambao wanamiliki mpunga ama kwenye ile list ya wale ambao wanamiliki mpunga, yani top 20. So Alikiba ameamua kufunguka ya moyoni kwa baada ya kuonekana kama mtu mzima Diamond Platnumz hajalizika na ile listi. Alichofunguka ni kwamba unajua, kama unafuatilia vizuri sana hizi mambo za utajiri wa wasanii, jinsi ambavyo wanaweka hadharani na vitu kama hivyo, hapo utagundua kwamba mtu mzima Alikiba amekuwa haweki sana hadharani, tofauti na Diamond Platnumz ambavyo amekuwa anafanya mara kadhaa, amekuwa akiweka vitu vyake hadharani. So hii imemfanya Alikiba kidogo afunguke kwamba Diamond Platnumz hii tabia yake ya kuweka vitu vyake hadharani maybe ndo imemponza. Eh bwana, ngoja kidogo nikupe kile ambacho amekiandika mtu mzima King Kiba. Mtu mzima ambaye anajiita King Farid ameandika Sadala. So watu wamekuwa wanajiuliza Sadala ni nani? Ameandika Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya na kudanganyana na kudanganya watu wenye ufupi wa akili. Hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Unajua Alikiba amekuwa na majina fulani ya ajabu ajabu ambayo huwa anaweza akamuita mtu. Unafahamu pia kuna jina linajulikana kama mediocre ambalo alikuja nalo likazua gumzo kidogo, lakini time hii amekuja na jina linajulikana kama Sadala, anamuita Diamond Platnumz. Bwana Bongo, mimi nimekwambia siku zote usihame, kwa sababu Bongo kama Ulaya tu sometimes tuna enjoy kwa haya machache. Kuna jamaa zetu pia walisema bora angeliwa mbwa Ulaya. Mimi naona kibongobongo pia inatosha, kwa sababu tunao mengi ambayo tunayafaidi kutoka kwa wasanii wetu kutokea hapa Tanzania. Kwenye social networks zetu zote tunafahamika kama Gospel Unlock. Pia hapo chini umepewa nafasi ya comment na kuandika kile ambacho una feel na uko flexible kabisa kutuambia kwenye hili. Je, Alikiba alichokifanya ni sahihi kumwambia Diamond Platnumz kwamba asipende kutangaza utajiri wake, lakini asimind yeye kuwekwa namba 20, akiwepo pia Alikiba mwenyewe pale hajatajwa. Na unajua pia jamani, mtu ambaye yuko private sana na issue zake, so inawezekana pia hii imepelekea yeye kutokutajwa pale kwenye wale wasanii ambao wanamiliki mpunga mrefu sana kutokea barani Afrika. Bwana Alikiba haijamuuma hata kidogo kuona yeye hayupo pale, lakini niliona pia kutokea Konde Gang kama hawakupendezewa na hii list ambayo imetolewa, so kama wakawa wamemind fulani hivi. Ukirudi kwa upande wa timu zingine pia walikuwa wamekausha, sijui kama wanajijua level za utajiri wao bado, lakini King kutokea Konde Music kidogo hawakuridhishwa na ile kitu. Lakini kutokea upande wa pili hapo kwa ndugu yangu bana Diamond Platnumz hajapenda kwa sababu yeye anajiona na utajiri wa kutosha, na alishasema pia kwamba anawalipa vijana pesa mingi sana pale Msafi, ukijumlisha Msafi kwenye media, lakini pia wale ambao anafanya nao kazi ni pesa mingi huwa anazitoa. So anashangaa kuona eti yuko namba 20, yani kazidiwa mpaka na watu kama kina Bibie Akothee kutokea Kenya. Diamond Platnumz hajalizishwa kabisa na haya matokeo, anatamani kuona yanarudiwa. Aliwaambia Forbes, msiniweke tena kwenye listi zenu za kijinga. Bana yeye sijui kama Forbes wamemuelewa na hatamweka tena kwenye listi zao ambazo ameziita za kijinga, mimi sijui. Wewe na mimi hatujui ya kwetu macho. Cha msingi ni kuendelea kufuatilia Gospel Unlock kwa sababu tutahakikisha una enjoy na yale mazuri yote ambayo tunakusogezea. Niambie pia sasa hivi unaitizama kutokea wapi Gospel Unlock, ukiwa na kinywa chako cha baridi kabisa, una enjoy yale mazuri kutoka hapa kwetu Unlock Gospel. Tunatamani pia kuona una enjoy kwa kile ambacho tunakusogezea sehemu yoyote ambapo upo ya jamaa yetu, lakini pia sister yetu. Najua sasa hivi umekaa na kipozi chako pembeni, alafu unaitizama Unlock Gospel, basi inakuwa inapendeza na ina make sense pia. Mimi naamini kesho ni moja kati ya zile siku poa na nzuri sana kuwahi kutokea kwenye maisha yako. Amini kwamba kesho ni siku nzuri pia.